Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ambaye alituhimiza inapofikia siku kama hizi na hasa kumi hili la mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna siku katika masiku ya mwaka matendo mema anayotenda mja ndanimo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi na uyalipa maradufu kama yale ambayo atakayoyatenda katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 siku ya Laidi ya kuchinja. Maswahaba wakastaajabu, wakamuuliza Mtume, qalu wala aljihada fi sabilillah, Mtume, atakayetenda mema ndani ya siku hizi 10 ni bora na Mungu anayependa zaidi hata ya jihad? Akasema Mtume, wala aljihada fi sabilillah, zaidi ya jihad, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mujahid atakayetoka yeye na mali yake kisha akapambana, mali yake akaitumia yote kwenye jihad, na yeye akafa shahidi, kwa kuwa atakuwa amepoteza viwili, mali yake na uhai wake. Huyo ndio atamshinda yule atakayetenda mema ndani ya siku hizi. Na kuhusieni ndugu zangu, kila mmoja ajipange, tusipokee siku hizi kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyatekeleza yale yaliyokuwa mema. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, afdalul ayyam ayyamul ashr, masiku bora ya mwaka ni masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Hanian lakum ya ibadallah, pongezi kwa nyinyi ndugu zangu waja wa Allah, wale ambao watakuwa tayari kujipanga kutekeleza ibada ipasavyo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi hiyo aliyosema kwamba ma min ayami al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam ashar, hakuna siku katika masiku ya mwaka matendo mema anayatenda mja ndanimo Allah anayalipa maradufu. Wako watu ambao wana desturi ya kufunga siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9. Kama utafunga kwa imani ya hadithi hii kwamba matendo mema ndanimo Mungu anayapenda zaidi na kuyalipa maradufu, unakuwa umepatia. Lakini kama utafunga kwa dhana zako ya kwamba alizifunga siku hizo 9 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuthibiti kwa Mtume kwamba alifunga siku 9, isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imethibiti ya kwamba ametuhimiza tufunge tarehe 9 siku ya Arafa. Akasema siyamu yaumu Arafa yukaffiru sanatain madiyatan wa mustakbaliyatan, saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Watu watende matendo mema, watakaoweza kufunga wafunge kwa imani hiyo ya kwamba masiku haya 9 ni kwa kuwa ni katika masiku bora katika haya masiku 10. Na wale watakaokwenda kwenye ibada zingine, kila mmoja atekeleze kile anachoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu ayyamu dunya ayyamul ashr. Amesema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, masiku bora ya duniani ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu Muislamu, tayari tumeingia au tunaingia katika 10 la mwanzo la Dhulhijja. Kwa kuwa ni masiku bora ya duniani ya uhai wetu, jitahidi ujihimize kutekeleza matendo yaliyokuwa mema. Ukiweza kusali suna sana ni vizuri, ukiweza kufunga ni vizuri, ukiweza kutoa sadaka ni vizuri. Ametuhimiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema mtume mwenyewe kwamba man istataa minkum an yanfa akhahu falyafal, anayeweza kati yenu kumnufaisha ndugu yake amnufaishe. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, Allah alipanga mpangilio huyo toka siku ambayo aliumba mbingu na ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 hiyo imo mine mitukufu, na hiyo mine akaisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thalathun sardun, mitatu inafuatana, ni mwezi wa Muharram ambao ni wa kwanza, na mwezi wa Rajab ambao ni wa saba, na mwezi wa Dhulqaada ambao ni wa 11, na mwezi wa Dhulhijja huyo ambao tayari tunaingia au tumeingia, ambao ni wa 12. Allah anasema minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim, akasema na hiyo ndiyo dini iliyokamilika iko sawa, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anatukataza katika masiku hayo, hasa haya tumeingia Dhulhijja, msidhulumu nafsi zenu kwa kuyatenda machafu. Katika miezi minne hiyo mitukufu, msidhulumu nafsi zenu kwa kuvuka sheria yake Allah. Mcheni Allah ukweli wa kumcha. Madama tumediriki mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa mwisho katika miezi minne mitukufu, ambao ni mwisho wa mwaka, ni wakati munasaba tuweze kujikurubisha kwa Allah, tusidhulumu nafsi zetu kwa kuyatenda machafu. Allah tuwezeshe ya Rabbi, tuwe miongoni mwa wale wakielekezwa kwenye kheri wanafuata, na wakiona batili wanajitenga nayo mbali. Allahumma taqabbal minna ya rabbal alamin. Allahumma amin. Mola wetu tupokelee sote. Allahumma amin.